Sio kwa sababu ni formula, ukiwa public figure lazima uwe nayo. Wengi wanaweza wakajisaidia jamii bila hata kuwa na foundation, lakini lazima uwe na moyo huo, sababu kutoa ni moyo. Yep. Kwa hivyo kitu ambacho kipo hapa ni kusaidia jamii kama tulivyofanya last time. Tuliweza kupata support kutoka kwenu waandishi wa habari, lakini sio kama ilivyojitokeza kwa kipindi hichi. Lakini sio kama ilivyojitokeza kwa kipindi hichi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwanza kabisa sisi binafsi kama Samakiba Foundation tumejisikia faraja sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana wazi, ila last time tulikuwa tumedelay kufanya promotion mapema, lakini kwa sababu ukipotea mara ya kwanza njia, basi ukija kupotea tena mara ya pili, basi utakuwa kiazi. Umeelewa? Sasa tumejipanga vizuri na kama hivi mlivyoona, tunawashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini lengo ni kusaidia jamii na tumeona mianya ambayo imejitokeza na opportunities. Last time tuliweza kufanya katika upande wa elimu tu peke yake, lakini kwa sababu Watanzania wako wengi na wapenda burudani wako wengi na burudani tofauti tofauti, muziki na nini, kwa sanaa kiujumla wako wengi, tukaona basi tusaidie na wengine. Kuna albino, albinism na vile vile kuna walemavu, kuna watoto yatima vile vile. Ni tunachotaka ni kuencourage na wengine ili waone kwamba hichi tunachokifanya sio tu kitu cha kujionyesha ama ni nini. Hapana, sio kila mtu anaweza kufanya. Kutoa ni moyo kama nilivyosema, sio kila mtu anaweza kufanya. Kwa hivyo wewe mwenye kidogo unakapochangia utatuwezesha sisi tukufikishie kile kidogo chako, na Mwenyezi Mungu akakulipa kwa kile kidogo chako, kwa mchango wako uliotoa. Ukifanya kidogo kwa wengine, kidogo kikiwa kingi kinakuwa kikubwa. Kwa hivyo ndio maana tumeona tuweze kufikisha hii kwa jamii. Sio tu kwamba tumejitolea sisi pekee yetu kama Samakiba kufanya hili, hapana. Tunataka na wewe Mtanzania mpenda burudani ya sanaa, hata usiopenda burudani vile vile, kuparticipate katika hili, kwa sababu kusaidia ni tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa hivyo lazima tufanye hilo swala. Ndio maana tumeunda hii taasisi yetu, na tunaomba Watanzania mtuunge mkono, sio tu leo, kesho, kwa sababu ni taasisi endelevu. Mimi na mwenzangu Mbwana Ali Samatta, kiukweli hatujawahi kukaa na kuzungumza, na wajuza tu, hatujawahi kukaa na kuzungumza haya masuala, lakini watu wema hukutana, mtu mwema hukutana na mtu mwema siku zote, na vile vile jambo likifanywa kwa moyo mmoja ndo success inapokuwa inatokea, ina automatic. Tulifanya kama masiara mwaka jana, lakini sasa hivi tumeona mambo makubwa kabisa. Ningependa kuwashukuru wadhamini wetu, Silent Ocean, Azam TV, Bin Slum kwa kutuwezesha, na kiukweli hatuna zaidi la kusema zaidi kwamba sababu unapokuwa supported by a company ambayo inafanya vitu vingine lakini ikaona kwamba hili swala ni la muhimu, basi ni hao ni wanajamii, wanajihusisha na jamii, wanafanya kazi kwa ajili ya jamii.